Ni kwamba mwenyekiti wa bodi ya uchaguzi ya chama cha UDA Anthony Mwaura ndiye mwenyekiti mpya wa mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA.
Mwaura ni mmoja kati ya watu wanne walioteuliwa leo na Rais William Ruto kusimamia halmashauri au mabaraza ya mashirika au taasisi za umma nchini.
Anavyoripoti mwanahabari wetu Bridget Ngana, uteuzi huu umeonekana kuwapa mwamko huu mpya haswa wanasiasa walioteleza katika uchaguzi mkuu.
Aliyesimamia bodi ya uchaguzi katika chama cha UDA Anthony Ng'ang'a Mwaura ameteuliwa kama mwenyekiti wa mamlaka ya ushuru nchini KRA, uteuzi ambao umetamatisha muhula wa uongozi wa aliyekuwa mkuu wa utumishi wa umma Francis Muthaura. Mwanasiasa wa Pwani Hamisi Mwaguya ameteuliwa kama mwenyekiti wa mamlaka ya uchumi wa majini KMA. Ni afueni kwa Hamisi ambaye alibwagwa kwenye kinyang'anyiro cha useneta wa Mombasa akiwa na tiketi ya UDA katika uchaguzi mkuu uliopita. Bodi ya kampuni ya nyama ya serikali KMC sasa itaongozwa na jenerali mstaafu Joseph Kasaon, huku mshirikishi wa UDA kaunti ya Siaya James Waore Dianga akiteuliwa kama mwenyekiti wa mamlaka ya ustawishaji wa ukanda wa Ziwa LBDA. Aliyekuwa mkereketo wa chama cha ANC Mumias Mashariki David Wamatsi Omusotsi sasa ni mwenyekiti wa baraza la chuo cha utalii. Mwenyekiti wa shirikisho la riadha nchini Luteni Jenerali mstaafu Jackson Tuwei atasalia kama mwenyekiti wa halmashauri ya usimamizi wa hazina ya ustawishaji michezo, sanaa na mashauri ya kijamii. Halima Musheke aliyegombea ubunge wa Imenti Kaskazini kwa tiketi ya UDA sasa ataongoza bodi ya usimamizi wa utalii. Aliyekuwa gavana wa Taita Taveta John Mruttu ambaye alibwagwa katika uchaguzi mkuu uliopita akitumia tiketi ya UDA ameteuliwa kama mwenyekiti wa shirika la ufadhili wa kilimo AFC. Uteuzi wake umetangazwa na waziri wa kilimo Mithika Linturi. Walioteuliwa watahudumu kwa muhula wa miaka 3. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.